Amena.
Amen. Ni ububeshi.
Bongo. Hiyo ni mafundisho ya uongo.
Ayo ni mwigisho y'ububeshi.
Huyu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwako lazima utaishi maisha ya utakaso.
Mpwemu Yera muri we ni ngombwa ubaho mu buzima bwo kwiyeza,
Kwa sababu hakuna watenda dhambi hao watamwona Mungu. Watakaomuona Mungu ni watakatifu.
kuko nta banyabyaha bazobona Imana, ariko abagororotsi nibo bazobona Imana.
Sasa kama hakuna mtakatifu duniani, ndio kusema hakuna mwenye atamuona Mungu.
Nimba ari atamugororotsi ari ku isi, nta n'umwe azobona Imana.
Amena.
Amen.
Kwa sababu inasemeka kwamba mbingu ni ya watakatifu.
Kuko birivuga ngo ijuru ni iry'aberanda.
Sasa utaenda aje ukiwa na dhambi?
Uzogenda gute ufise ibyaha?
Lazima uishi maisha ya utakaso.
Ni ngombwa ubeho rero mu gihe ubuzima bw'ukwezwa.
Haijalishi inafika muda unajisikia kwamba umeshindwa, muombe Mungu, huyu Roho Mtakatifu mwenyewe tena atafanya kazi na utajitakasa, utarudia mapenzi ya Mungu.
Nicyo gituma iyo ugeze ahantu kumva ko umuntu ugiye kunanirwa, ugomba kongera gusenga kugira ngo Mpwemu yongere agufashe, wongere usubire mu mwanya wawe.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu anafurahishwa na watakatifu waliopo duniani.
Kuko Bibiliya itubwira ngo Imana iranezerwa n'abakora ibyiza mu isi.
Amen.
Amen.
Sio watakatifu walio mbinguni,
Si y'abagororotsi bari mu ijuru, ariko abari mu isi.
bali walio duniani. Kwa sababu Mungu anajua kwamba unapitia mambo mengi.
Imana irazi guca mu bintu byinshi.
Mungu anajua kwamba unapitia jaribu nyingi.
Ye Imana irazi guca mu bageragezwa.
Na ndio kwa maana Mungu anafurahishwa na wale ambao wanaojitakasa kila mara.
Nicyo gituma Imana iryoherwa n'abajya abantu baba bariko bariyeza buri mwanya.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Je, unapata muda wa kujitakasa kila mara?
Iyo uraronka umwanya wo kuba muri kuriyeza buri kanya.
Kama upati huo muda, ujue kwamba ndani mwako Roho Mtakatifu hakuna.
Ubu nimba utawuronka umwanya, uca umenya ko Mpwemu Yera atari muri wewe.
Kwa sababu yule ambaye kuna Roho Mtakatifu ndani mwake
Ni kuko iyo umuntu afise Mpwemu Yera muri we,
asubiri mpaka dimashi, hapana.
arindire mpaka kuwa Mungu.
Kuko wengine dimashi alitengeneza dimashi.
Hari uwundi aba yagize akitunganya kuwa Mungu.
Sasa anapomkosea Mungu katikati ya wiki,
Iyo amukosereje Imana mu ndwi hagati,
anasubiri mpaka dimashi anatengeneza.
arindire mpaka kuwa Mungu niho azokwitunganya.
Ukikufa katikati ya wiki utaenda wapi?
Nimba uzopfa hagati mu ndwi,
Amena. Kwa sababu haujui siku utakufa.
kuko ntumenye umunsi uzopfira.
Sasa ukikufa katikati ya wiki utafanya nini? Utaenda wapi?
Nimba uzopfa hagati mu ndwi, uroca ugenda uzokora iki?
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Ako ni akazi ka Mpwemu Yera.
Na hii ndio inaonyesha Wakristo.
Ibi ni byo byerekana umukristo.
Unapokuwa na hizi alama ndani mwako, Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwako,
Iyo ufise ibimenyetso nk'ibi, ni ukuvuga Mpwemu bari muri wewe, uca umenya ko uri umukristo.
jua kwamba huo ni Mkristo. Na unapojikuta kwamba haya mambo hayako ndani mwako,
Niba wasanga ibintu bitari muri wewe, reka tuvugane ukuri, ntabwo uri umukristo.
acha tuambiane ukweli, hauko Mkristo. Haijalishi unaanza kaanza unaingia kila siku kanisani,
Ntibiraba ngo ni kubera wama winjira mu rusengero,
lakini Roho Mtakatifu kama umpatii nafasi ndani mwako,
nimba ariko Mpwemu ata mwanya afite muri wewe,
bado mbingu ingali inakuhesabia kuwa mpagani.
bado ijuru riguharurira wewe kuri umunyabyaha.
Haijalishi umeamini, haijalishi umebatizwa, haijalishi unaingia kanisani kila siku, lakini kama bado unatembea katika mabaya, ujue kwamba wewe bado ni mpagani, tena ni mpinga Kristo, au mpagani tu, tena mpinga Kristo.
Ntibiraba ngo wari, ntibiraba ngo warabatijwe, ntibiraba ngo urinjira mu rusengero, ariko nimba ukigenda mu bibi, umenye ko uri kumwe umunyabyaha. Ntabwo uri umunyabyaha gusa, ariko uri umuhakanyi wa Yesu Kristo.
Watu wanajidanganya kuwa mpinga Kristo ni yule ambaye anaenda kuzimu, ambaye amechagua maisha ya huko. Hapana, hata kama unaingia kanisani bado hautembelei mapenzi ya Mungu, maana unapinga mapenzi ya Mungu.
Nimubwira ngo abahakanyi ntibajya bagenda ikuzimu gusa, ariko na wewe nimba winjira mu rusengero ariko ntukore ibyo Imana igomba, nawe uri umuhakanyi.
Neno la Mungu nakwambia ufanye hiki na hiki, utembee hivi.
Imana, ijambo ry'Imana rikubwira ngo kora kino ugende uku, wewe ukaca ukora ibi.
Wewe unafanya hiki na hiki, hiki kia huko. Sasa kweli,
None ku by'ukuri
je, haumpingi Kristo?
aho ntumuhakana Kristo?
Hata mzazi nyumbani anapokaribia mtoto anamwambia usije usiku sana nyumbani, uje mapema.
Niyo umuvyeyi abwira umwana ati: "Ntutahe ijoro, utahe kare."
Na mtoto anapokuja usiku sana,
Niyo umwana atashe ijoro rimaze gukura,
tayari mzazi anaona kwamba huyu mtoto ananipinga.
umuvyeyi aca amenya ati: "Umwana arampinga."
Amena. Ni sawa sawa na maneno ya Mungu.
Nico kimwe n'amajambo y'Imana.
Ni sawa sawa ndani ya Mungu.
Ni sawa, nico kimwe no kuba muri,
Unapoacha yale ambayo Mungu anahitaji uyafanye,
ni kugira ngo ukore ivyo Imana ibishaka.
maana unampinga Mungu.
Ibitabikoze ni ukuvuga ubuhakana Imana.
Mungu atuhurumie sana.
Imana itugirire imbabazi cyane.
Acha tusome hii verse moja.
Reka dusome umurongo umwe gusa.
Tusome Warumi 8:11.
Abaroma 8:11.
Ya, tukae tunamaliza.
Mwicare, tugiye kurangiza. Abaroma 8:11. 11. Aravuga ngo ariko bisanzwe Mpwemu wiyazuye Yesu imukuye mu bapfuye aba muri twebwe, iyazuye Kristo Yesu imukuye mu bapfuye izozurana n'imibiri yanyu ipfa ku bwa Mpwemu wayo aba muri mwebwe. Amen.
Soma na 14. Ile ile Warumi 8:14.
Kuri 14 aravuga ngo ibyo kuba abana b'Imana. Abarongorwa na Mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana. Amen.
Amen. Tunasoma Kiswahili. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tunasoma 14. 14 nasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Bibiliya ivuga ngo abarongorwa na Mpwemu w'Imana bo nibo bana b'Imana.
Ujue kwamba kama huongozwi na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, maana yake wewe hauko mwana wa Mungu.
Nimba utarongorwa na Mpwemu w'Imana ntabwo uri umwana w'Imana wewe.
Amen.
Amen.
Muda ingaliki ya kurudilia Mungu.
Umwanya uracariho kugira ngo ugaruke ku
Kama unajikuta kwamba hauna Roho Mtakatifu ndani mwako,
niwasanga ata Mpwemu ari muri wewe,
bado inawezekana ukampokea.
biracashoboka kumwakira.
Njoo uombewe ili kwamba upokee Roho Mtakatifu ndani mwako,
Uze kuza usenge kugira wakire Mpwemu w'Imana,
ili kwamba upate kushimama katika Ukristo vizuri.
kugira ngo uhagarare mu Bukristo neza.
Kama upo ushimame, ambao unahitaji kuombewa Roho Mtakatifu ashuke akae ndani mwako.
Nimba uhari uhaguruke wewe wifuza Mpwemu Yera kugira ngo abe muri wewe.
Amen.
Amen.
Kama upo ambao unahitaji Roho Mtakatifu, usimame ili kwamba watumishi wa Mungu wapate kuombea.
Nimba uhari wewe uhari ugomba Mpwemu Yera, uhaguruke abakozi bagusengere.
Haiko muda ya kubembelezana, hapana.
Nta mwanya wo kubemberezanya, oya.
Ni nafsi yako ndio unataka kuiokoa.
Ni ugomba gukiza umutima wawe.
Mungu atusaidie sana.
Imana igufashe cyane.
Simama upate kuombea kwamba upokee Roho Mtakatifu.
Haguruka kugira ngo usenge uronke Mpwemu.
Nakwambia kwamba ukishapokea Roho Mtakatifu na ukamuweka ndani mwako
Ndakubwira iyo umaze kwakira Mpwemu ukamushyira mu mutima wawe, ukamuha umwanya,
na ukamupa nafasi na kuhakikishia Mungu utamuona.
ndakwemeza uzobona Imana.
Simama.
Haguruka,
Acha kupigana na roho yako, simama uombee Mungu ili kwamba upokee Roho Mtakatifu.
reka kurwanya n'umutima wawe, haguruka uronke Mpwemu Yera.
Kuna mengine unayafanya kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu ndani mwako.
Hari ibyo bimukora kubera ata Mpwemu Yera ari muri wewe,
Lakini Roho Mtakatifu anaposhuka ndani mwako,
ariko Mpwemu Yera amanutse muri wewe,
kuna mengine ambayo utayaona kuwa uchafu.
hari ibintu uzobona ko ari umwanda,
Utaona kwamba sio kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu tayari atakuwa yuko ndani mwako.
uzobona ko atari ikintu, kuko Mpwemu Yera azoba amaze kuba muri wewe.
Mungu anajua kwa nini hili neno lilizungumziwa siku ya leo.
Imana irazi impamvu nkikwira ijambo rivuga uyu munsi.
Mungu ndiye anajua nafsi yako.
Imana niyo imenya umutima wawe.
Njoo huku mbele uombewe.
Ingo hano imbere usengere.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Abahagaze muze hano imbere, abahagaze nimuce muze hano imbere. Maisha yako utakufa na utaisha, karibie Baba Jehova atawale maisha yako.
Amina. Sote tuje huku mbele ambayo
Abakeneye bose baje imbere, bapfukamiye inyuma.
Na watumishi wa Mungu wanazunguka wanakuja huku mbele.
Abakozi b'Imana bazunguruka hano imbere.
Tengeneza maisha yako.
Utakufa na utaishi, ukaribishe Baba Jehova atawale maisha yako. Abari bapfukamye muze hano imbere, nyaruke, nyaruke, nyaruke.
Karibu.